Ipo hivi, kuna wanawake wengine wanaishi kwenye ndoa zao kama mahouse girl na hawajitambui kama wao ni mahouse girl, wanafunikwa na kivuli cha kwamba wapo kwenye ndoa, lakini hapana. Unakuta wanawake au mwanamke mwingine yuko kwenye ndoa yake, lakini hajui mumewe anafanya kazi gani, hajui mumewe anaingiza shilingi ngapi. Iwe ni biashara, wengine wanakuwa hawajui hata biashara za wanaume zao ni biashara za aina gani, na hata kama wanazijua hawajui zinakofanyikia. Mtu atakwambia tu mimi nauza nguo, nauza viatu, hiyo imepita, lakini hujawahi kufika kwenye biashara ya mumeo ukahakikisha kweli mume wangu anauzia hapa, ukahakikisha kweli ofisi ya mume wangu ndo hii, ukahakikisha kweli kila kitu kiko sawa. Hakuna. Pia vivyo kwenye swala la mshahara, yawezekana uliuliza mwanamke, uliuliza mume wangu mshahara wako ni shilingi ngapi kwa mwezi kutokana na kazi yako unayoifanya. Nia na madhumuni ya wewe kuuliza ni kujua huo mshahara ni shilingi ngapi ili muweze kukaa na kubudget na kufanya maendeleo mengine. Sisi huwa hatuulizi mishahara tukiwa tunataka labda tuongezewe pocket money ya nyumbani. Hapana, sisi huwa tunauliza mishahara tukiwa tunataka kujua tutabajeti vipi matumizi ya nyumbani ili tuweze kufanya na maendeleo, kwa sababu leo kuna wanaume wengi wanalalamika, oh, mimi mwanamke wangu toka nimuoe sina ninachoingiza, sina ninachokifanya, kwa sababu yeye hajui unalipwa shilingi ngapi, yeye hajui unafanya kazi gani, ataweza vipi kubajeti na wakati hajui na hamjakaa chini eh? Hujakaa chini ukamweleza mkeo, bwana, mimi nalipwa shilingi 200,000, tutakula 50,000, 50,000 itakuwa matibabu, 50,000 tutaweka benki, 50,000 itabaki hapo kwa ajili ya dharura za 1 2 3 na nauli za kwenda kazini. Umeona? Lakini hiyo kitu wanaume huwa hawafanyi, lakini watakuwa wamekalia kwamba mwanamke wangu naishi naye, sina ninachokifanya, sina maendeleo, sina hivi, sina vile. Lakini sababu kubwa ni sisi wanawake kukaa kimya, kutokuuliza, na wanaume wakati mwingine wakiulizwa hawasemi. Wewe ukiuliza utasikia tu, kwani huvai hapa ndani, huli shopping hufanyi, umeumwa ukaacha kwenda hospitali? No, hivyo vyote vinafanyika, lakini sasa kuna maisha baada ya hivi vingine. Kuna kesho inatakiwa iandaliwe, na anayeiandaa hiyo kesho ni wewe na mke wako. Hata kama wote mnafanya kazi, mwanamke wako anatakiwa hajue unaingiza shilingi ngapi, mume wako anatakiwa ajue unaingiza shilingi ngapi. Mkae chini mfanye bajeti zenu. Sio mwanamke unakubali kuishi kwenye ndoa kama house girl.